Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya kaimati, kaimati za shira ya nje. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja kwenye matayarisho. Hapo niko na unga takriban 550 grams, yani nusu uongeze na kikombe kimoja. Alafu nimetia na hamira kijiko kimoja na iliki, nitatia na vanila. Kisha nitaweka na samli safi kijiko kimoja na nusu kama hivyo. Kisha nitaanza kuchanganya huku nikiweka maji. Nitaendelea kuweka maji mpaka nipate uzito unaohitajika. Kwa hiyo hapo kwa ujumla nimetumia glasi 4 za maji. Unaweza ukatumia mkono kupiga ili ichanganyike vizuri. Na huu ndio uzito unaohitajika pia. Kama mnavyoona, uzito kama huu ndio unaohitajika. Kwa hiyo baada hapo nitaufinika unga wangu ni uache uumuke au ufure. Kama unataka ufure kwa haraka unaweza ukawasha oven kisha ukaizima, ukaweka unga wako hapo ndani ili upate kufura na ule mvuke. Kama mnavyoona hapo unga wetu uko tayari, ushaumuka, yani ushafura. Hapo niko na unga wangu na kibakuli cha maji na kijiko tayari kuchoma. Kwa hiyo nitakuwa nikiweka kijiko kwenye maji huku nikifanya kama hivyo, nikitengeneza hizo round nikichoma. Hiki kijiko nakitia ndani ya maji ili unga usishike kwenye kijiko. Alafu nitaendelea kupika kaimati zangu mpaka ziwe rangi kama hii. Alafu nitazitoa kwenye mafuta. Kama mnavyoona kaimati zetu ziko tayari kuweka shira. Kwa hiyo nitaendelea na matayarisho ya shira. Kwenye sufuria nitaweka maji nusu kikombe na sukari robo. Pia nitaweka vanila. Alafu nitaacha shira iendelee kuchemka. Nitaacha iendelee kuchemka mpaka ianze kunyatanyata. Kisha sasa nitaanza kutia kaimati zangu shira. Kwa hiyo shira niliitoa kwenye sufuria, alafu nikaweka kaimati, alafu shira nitainyunyizia kwa juu.
Kama mnavyoona shira yangu imekuwa nyekundu kidogo kwa sababu nimeiacha kwenye moto kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hakikisha ukiweka shira yako kwenye moto unaiangalia vizuri. Kisha baada hapo nitarusha kaimati zangu ili kila kaimati ipate shira, na baada hapo kaimati zetu ziko tayari kama mnavyoziona. Unaweza ukaandaa kaimati hizi kwa kahawa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen na kulike page yangu ya Facebook @farwatskitchen. Na pia msisahau kunitag Instagram ikiwa mtajaribu mapishi haya. Pia msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi.